Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa dhamma al-islamu ashab al-akhlaqi sayyi'a, na umekashifu Uislamu watu wenye tabia chafu. Uislamu umekwenda kukemea na kutolea ukali na onyo kwa watu ambao wenye tabia chafu na mbaya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ya Aisha tu, ewe Aisha, inna min sharri nnasi, hakika miongoni mwa watu wachafu, hakika ya miongoni mwa watu wa shari ambao ni wabaya, man tarakahu nnasu, ni yule ambaye watu watamuacha na kumkimbia na kujitenga na yeye, itiqaa fuhshihi, kuogopa mdomo wake mchafu. Allahu akbar! Leo kuna watu wana midomo michafu shekhe, watu wana maneno mabaya. Kuna watu ambao wakifisha kuzungumza hawabakishi, wakajua hunaka shay'un akhar, kuna kitu chengine, wa hiya naru, nao ni moto. Sasa Mtume anasema watu ambao ni waovu na wabaya zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwenye dini ya huu umati Muhammad ni wale watu ambao watakimbiwa na wenzao kwa sababu ya madomo haya machafu haya. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 654, Muslim kaipokea kwa nambari 2591. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7925. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, inna Allaha la yuhibbu kulla fahishin mutafahish, hakika ya Mwenyezi Mungu hampendi kila mwanadamu ambaye mwenye kuongea maneno machafu, mwenye kufanya vitendo vichafu, na yule ambaye mwenye kujilazimisha kuongea maneno machafu na mwenye kujilazimisha kufanya matendo machafu. Kuna watu wako hivyo shekhe. Unaweza kumwambia shekhe, ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani shekhe, nimefanya nini shekhe? Wallahi haya mambo unayoyafanya sio mazuri, kwa sababu huyu mtoto wa kike unayekaa naye pembeni pembeni bila ya kwao kujua chochote, na Uislamu haukuruhusu hivyo, unafanya makosa shekhe. Anakwambia shekhe, bwana utaoaje kama huwezi kutongoza shekhe? Huyu lazima umpike huku nje nje kwanza. Ukishampika akiiva wazazi wake inakuwa ni kazi rahisi tu. Wallahi maneno hayo mtu anayazungumza yani huku anacheka shekhe. Alafu ili kukuthibitishia ya kwamba yale alikuwa ukimkanya yeye yuko tayari kuyafanya yale machafu, anakwenda kumtwanga mimba. Siku mbili tatu hajasikia bwana yule bwana alikuwa ukimwambia qala Allahu qala Rasul, basi ashamaliza mchezo. Sasa kilichobakia sasa ni wazazi kuumia, kwa sababu hakuna mzazi ambaye atakubali binti yake awe na nini, awe na mimba, awe na mtoto ambaye baba hana. Na hapa watu wengi wanaanguka na kupotea hapa, watu wengi wanaanguka na kupotea hapa. Mimi nishawasikia vijana, japokuwa mimi si mzee, pia ni kijana. Kijana amekwenda kwenye familia ina uwezo alhamdulillah, na maanisha ya kwamba kifedha iko sawa. Yeye anatoka kwenye familia ambayo ni ya chini, haina kitu shekhe, na amependana na binti kisawa sawa. Binti akamwambia yule kijana, kama kweli umenipenda, naomba uje kuwaona wazazi wangu, sina tatizo katika hilo. Kijana akaamua kwenda kwa ajili ya kwenda kumuomba binti kama yule. Kijana yule alipokwenda, wazee aliokwenda nao pia nguo zenyewe zimechoka choka, wakionekana ni walala hoi, yani kwa ufupi. Wakikaribishwa pale ni kama kwamba walikuwa wanajua watu wamekuja kuomba msaada.
Sasa wakiingia pale, wamekaribishwa vizuri, wamekaa. Mzee mmoja akaanza kunyoosha mistari kwa lugha ya vijana, sio? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekuja hapa ni kwa ajili ya kijana wetu huyu, ameona mke katika nyumba yenu, na kama mnavyojua ya kwamba kijana hawezi kuishi peke yake mpaka awe na mke, na pia binti yenu hawezi kuishi peke yake mpaka awe na mume. Akastopishwa hapo hapo kwanza. Hebu kidogo, hiyo baraza ya tuhusu sisi ama unatueleza habari ya sehemu nyingine tofauti? Kama hii baraza ni hapa kwenu na mke mwenyewe hasa mnamkusudia ni nani? Kuna binti ambaye aitwa hivi, kwa hiyo ndo tumemkusudia. Yani nyinyi hasa ndo mmekuja kuoa. Hebu jiangalieni kwanza, nyinyi mna uwezo kabisa wa kuja kuoa binti yangu mimi, na kijana mwenyewe ni huyu ambaye ni manamba anajaza gari huyu, na kijana kashika dini shekhe, mashaallah, khamsu salawat, ni kijana ambaye ni mcha Mungu, kilichomponzea tu yeye ni kujaza gari basi. Sizungumzie hapa, nazungumzia Mombasa, usije ukaona nimekutaja wewe. Siko huko. Tuelewana vizuri shekhe, usije ukasema yule shekhe mbona story kama yafanana na yangu kidogo. Siko huko. Wale wazee shekhe walifukuzwa kama mbwa anavyofukuzwa msikitini, wakafukuzwa shekhe. Watu walishika viatu mbele mbele, ndio walikwenda kuvalia viatu. Binti yote yale anayasikia babake anayoyasema. Angalia matatizo sasa yaliyotokea. Huyu binti alipoona ya kwamba kijana kafanya ujasiri, katumana kweli watu wamekuja kwa ajili ya kutaka kunioa kwa njia sahihi, lakini baba juu ya ufukara na umasikini wao amewakataa. Sasa ngoja, Yesi anajua zaidi, kama yeye ni kichaa, mimi ni chizi fresh. Baada ya hapo alimtafuta kijana, akamwambia sasa mambo yashafeli, sasa wewe ngoja aje mtu akufanana na wewe akuoe. Akamuuliza, utaniacha bure bure hivi hivi yani? Hivi hivi yani waniacha tu naenda tu hivi. Akamwambia sasa nitafanyaje mimi? Binti akaanza kumshawishi kijana, akamwambia hapa njia pekee, njia ambayo ni fupi ya mzee aweze kutoa ruhusa niolewe, jaza mimba. Kijana alikataa kata kata, lakini binti akasimama imara. Kama unavyojua ya kwamba kijana mbele ya binti hana bao tena. Tumeelewana vizuri hapo? Siingii sana huko. Kijana akalainika, watu wakafanya mchezo wao. Siku mbili na kipande, mzee anakuja muona binti yake ananenepa. Kila akifanya hivyo anamuona binti ananenepa. Mwanangu ni afya ama kuna chengine? Mwisho akachukuliwa kupelekwa hospitali. Hospitali akipimwa ni mjamzito. Haya, mimba ya nani? Yule kijana ambaye watu wake mliwafukuza. Mzee ilibidi asimamie harusi nzima, kila kitu, watu wakapigana mabiria. Si upumbavu? Kwanza ndoa yenyewe hakuna hapo. Binti akiwa na mimba, wewe unamuoa kweli? Hiyo ni mada nyingine tofauti, eh? Nisiingie huko. Tumeelewana vizuri lakini. Kwa hiyo wapenzi katika imani, mtu ambaye hapendezi mbele ya Allah jalla fi ula ni mtu yule ambaye atakuwa na mdomo mchafu na maneno machafu, na vile vile hujilazimisha kuzungumza maneno machafu na kuvifanya vitendo vichafu. Rawahu Ibn Hibban, hadithi imepokewa na Ibn Hibban kwa nambari 5694. Sheikh Albani amesahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1850.